Ndugu zangu wanairagua, baada ya kumsikiliza mwakilishi wetu Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ulanga, sasa tuendelee na ratiba za mbio za Mwenge wa Uhuru, ikiwa ni swala zima la ukaguzi wa mwenge wetu wa Uhuru kwenye mradi wetu wa kituo hiki cha afya. Ndugu zangu wanairagua, katika ukaguzi ambao mwenge wetu wa Uhuru unafanya kuhusiana na swala zima la mradi uko vizuri. Pongezi kwa wale mliotekeleza. Ila sambamba na hilo, ndugu zangu wanairagua, kuna mambo kadha ambayo alifanya mradi utakiwa ungekuwa umeshakamilika mapema sana. Ila kuna mambo ambayo kidogo watendaji wetu ambao wanaelekezwa na mkurugenzi mtendaji, wanaelekezwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anazungumza, wanazembea zembea, au ndio wanatucheleweshea mambo, au ndio wanatucheleweshea mambo na kufanya mradi wetu ushindwe kukamilika kwa wakati. Ndugu zangu wanairagua, Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatupenda sana. Hakuna serikali inayochukia wananchi wake, na ndio maana anatumia nguvu nyingi kutafuta fedha ziletwe, tujengewe mashule, watoto wetu wapate mahali pa kusoma, tujengewe vituo vya afya, mabarabara, vyanzo vya maji vitengenezwe vizuri. Yote hayo anafanya kuhakikisha Watanzania wote wanafurahia kuwa Watanzania. Lakini ndugu zangu, katika utendaji huu wa kazi kuna watendaji wengine wadogo wadogo huku chini huku, au ndio wanafanya mambo yasiende sawa sawa. Yaani hao ndio wanamsumbua. Maana hizi kazi ndugu zangu ni roho tunafanya kama timu. Na kwenye timu huwezi kucheza peke yako, ukashinda mwenyewe, ukadaka mwenyewe, haiwezekani. Lazima ufanye kazi na watu. Sasa hao watu wengine wanaofanya nao kazi, hao ndio wanatusumbua. Tumeshaelekezana. Tumeelekeza mradi ujengwe na ukamilike kwa wakati. Mradi huu ndugu zangu wanairagua, mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 jengo litakuwa limekamilika tayari kwa matumizi ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona halijakamilika mpaka muda huo, labda kama kuna changamoto zingine ambazo hata nyinyi wenyewe mtakuwa mnazijua. Tofauti na hapo ni uzembe ule ule unaoendelea kuzungumza. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru unaagiza mradi ujengwe ukamilike kwa wakati, fedha zipo, hatuna sababu za msingi za kuchelewesha mradi bila maelekezo mengine. Zaidi ya hapo ni kuendelea kuwakumbusha ndugu zangu wanairagua, wale wote ambao mjashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi, kuna siku